Tarehe ni 4 mwezi ni wa 9 mwaka 2021. Mwana Masumbwi, Mwana Medani TV, Mwana Peak Time Media, hujambo popote pale ulipo. Karibu tujuzane ule mchaka mchaka kuelekea Dar Boxing Derby Kidimbwi Mbezi Beach, Dar es Salaam. Sasa tukiwa katika mchaka mchaka wa Dar Boxing Derby, kwenye laini tunaye huyu hapa ambaye ameshinda mapambano 15, manne akishinda kwa technical knockout, lakini amepoteza mapambano 9, manne akipigwa kwa technical knockout. Hajawahi kusuluhu ama hajawahi kutoa sare ya pambano hata moja. Jamaa ana umri wa miaka 29, ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Anacheza katika uzani wa welterweight kilo 67. Mfumo anaotumia ni mfumo wa orthodox. Majina yake anaitwa Saleh Omari Mkalekwa. Sasa kwa kuyazingatia hayo yote, taarifa ikufikie ni kwamba bondia Saleh Mkalekwa kwa mara yake ya kwanza anatarajiwa kumvaa bondia maarufu nchini katika uzani wa kati middleweight kilo 72 Mfaume Mfaume kwenye pambano la Dar Boxing Derby Oktoba 30, 2021. Sasa bondia huyo Saleh Mkalekwa leo ametia saini chini ya wakala wa michezo Tanzania Peak Time Media na kueleza kuwa amejipanga, kwani pambano hilo amekuwa akilitafuta kwa muda mrefu, lakini amekuwa hapati nafasi na pengine mpinzani wake amekuwa akirukaruka na sasa ameyakanyaga. Tarehe 30 mwezi wa 10 ndio kichwa cha habari. Saleh Mkalekwa kwenye line.
Jina langu naitwa Saleh Mkalekwa kwa maarufu zaidi. Nimejipanga vya kutosha mpaka sasa hivi na bado naendelea, sababu siku tunazo nyingi za kufanya mazoezi na kujiandaa kwa ajili ya fight yetu. Hii mechi kwangu naona kama nakuja kurelax upande wangu, kwa sababu Mfaume Mfaume nilikuwa namtaka mimi kitambo tu, ila naona alikuwa anakimbia kimbia. Sasa sijui kaenda kuchungulia wapi na sijajua kawapata washauri gani mpaka kaweza kusaini na mimi. Basi mimi namkaribisha, nashukuru sana na mimi nafurahi sana, nasikia tabasamu zuri kama kaweza kuja kusaini na mimi. Ila namwahidi na namwambia yani anakuja kupata kipigo na sijui kama atamaliza. Alikuwa hujui mkono huu basi ataujua. Mimi ndo mlimaji. Kwa hiyo najua kumlima vizuri. Najua wale washabiki wote nitawakimbiza. Sasa na mtu alikuwa anamuonesha shamba la mpunga, ushaona bwana anakimbiza ndege. Sasa na yeye mimi nitakimbiza yeye, nitamkimbiza yeye na washabiki wake. Yaani anajua, yani mwenyewe anajua, sema anakuwa na hofu tu. Unajua kuongea sana sio ndio yani kukuharibu, yani usifanye usije kuja kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nafurahi sana.
Haya, huo ni ujumbe wa Mfaume Mfaume maarufu Mapafu ya Mbwa, One Punch. Hizo zote ni AKA zake kutoka Knuckles Mabibo, Dar es Salaam. Sasa huo ni ujumbe wake. Tukiwa hapo hapo pia ameambatana na mwalimu wake, kocha wake Bilal Ramadhan Ngonyani maarufu Mtemi wa Jela. Yeye anasema hawahitaji visingizio vya aina yoyote, hawataki lawama baada ya pambano kumalizika kwamba mimi amenipiga huku, sijui kanishika huku, sijui kafanya hivi. Hiyo haitakiwi, na ili kuondoa hiyo lazima afanye mazoezi ya kutosha, kwani anakuja kukutana na mikono ya mtu mchafu. Saleh Mkalekwa, namba nyingine, Mtemi wa Jela ni naye hapa kwenye line.
Kwa jina naitwa Bilali Ramadhani Ngonyani almaarufu mjini hapa Dar es Salaam amezoea kuniita Mtemi wa Jela. Moja ya shughuli ngumu ambayo Mfaume hajawahi kupata, hii ndio anaenda kukutana nayo. So ningependa tu kutoa angalizo kwa ndugu zangu wa Mabibo Manzese ambao wana mapenzi ya karibu sana na Mfaume Mfaume. Safari hii Saleh Mkalekwa kutoka jiji la London aka Mbagala, akitokea maeneo ya jimu ya Tupoi pale Mbagala za Kiemu kama unaelekea Kibonde Maji. Ya maandalizi yamekuwa mazuri kwa muda mrefu, na taarifa hii ama mwaliko huu wa kukutana na mpinzani wetu umetufurahisha, na jimbo zima la Mbagala limejisikia faraja sana kwa muda mrefu kumsikia Mkalekwa akicheza nchi za nje, na safari hii anakuja kucheza ndani. Basi naweza kusema kwamba moja ya salamu nani taarifa nzuri kwetu watu wa Mbagala ni hii hapa ambayo imetufikia. Moja kazi nyepesi naweza nikasema Mfaume, na hata mfumo ambao nitakuja nao siku hiyo kwa bondia wangu Saleh Mkalekwa sitomwambia apige light, jabu tu inatosha kumaliza mechi. Kwa hiyo naweza kusema msiba huu kwa ndugu zangu wa Knuckles, sijui wataweka matanga ya aina gani na sijui watakodisha turubai sehemu gani. Sidhani kama watatosha kwa Kwa sababu msiba huu ni mkubwa kwa upande wao. Mimi ninachoweza kusema kwamba hilo halinitishi, jina linabaki kuwa kwake, kazi inabaki kuwa kwetu. Na huyu ndo Salehe Mkalekwa, moja mabondia ambao hawajawahi kupigwa ndani, hawajawahi kupigwa nje, especially kwa michezo ambayo. Ila labda ninachoweza kusema Mfaume ana tatizo la bega, sijajua kama mkono umepona, na kama hujapona basi hela yetu sisi ambao tumekubaliana na promoter tumpe ende South Africa, asije akacheza akiwa unfit, acheze akiwa fit. Sisi hatutaki visingizio, hatutaki sababu, na hili naweza kulizungumza mara mbili mbili. So fight imeisha, mtu kapigwa KO mbaya, anasema jamani, ile tatizo langu la bega nafikiri mnalikumbuka. Hilo sisi hatutaki kulisikia, na hilo ndo angalizo langu sana kwa Mfaume, asije akasema mechi hii amepoteza kwa sababu ana injury ya kudumu.
Yes, hilo ni pambano ambalo linatarajiwa kuteka hisia za mashabiki lukuki katika fukwe ya bahari ya kuitwa Kidimbwi, Mbezi Beach, Dar es Salaam, na hiyo itakuwa ni Oktoba 30 mwaka huu huu wa 2021, tunaozungumzia mwezi unaofuata. Endelea kukaa nasi, tutakujuza mengi zaidi, lakini pia mabondia kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, namzungumzia Selemani Kidunda, Ismail Galiatano, Mkale Suma, Discipline Master George Bonabucha Skangaga pamoja na Grace Mwakamele kutoka Jeshi la Kujenga Taifa. Wote hao watakuwepo siku hiyo. Endelea kukaa nasi, tutakuletea matukio kemkem. Sasa hivi ni weka tuweke, burudani ya masumbwi hapa ndo nyumbani. Mimi naitwa Florian Rutahiwa. Bye bye.
Mawe.